Asubuhi Njema, ambapo sasa tunapata fursa ya kuangalia vichwa vya habari vilivyopewa kipaumbele katika magazeti yaliyotufikia hivi leo. Tukianza na gazeti la Habari Leo, lina habari kubwa inayosema ajali za treni, basi za ua 10, za jeruhi 63. Na habari nyingine inasema Magufuli ataka wala rushwa wafungwe. Mambo sasa ni bahati kubwa kuwa RPC da. Mama jela miaka 5 kwa kumwozesha binti wa miaka 16. Gazeti la Mtanzania, Ndugai atoboa siri Maalim Seif kukwama. Na habari nyingine, Lissu akaa saa 52 mahabusu, aachiwa kwa dhamana, mawakili wamzuia kuzungumza. Rais Magufuli ataka wala rushwa wafungwe. Na katika gazeti la Uhuru, naibu mkurugenzi TAKUKURU anayelalamika rushwa bila kutaja wahusika kukiona. Rais Magufuli asema hakuna atakayebaki salama. Kanda maalum Dar es Salaam ya tikisa. TACAIDS yakiri kuwepo dawa za kuvimbisha matiti wanaume. Gazeti la Tanzania Daima, Tundu Lissu achomoka polisi, aachiwa kwa dhamana, hatima yake wiki ijayo. Ndugai awabeba wabunge wa Lipumba, wasomi 142 wawania nafasi moja ya kazi TRA. Wakazi da waongoza kwa matusi. Katika gazeti la Daily News kwa upande wake, habari kubwa ni TAKUKURU yatakiwa kuharakisha kesi na matumizi ukusanyaji fedha kielektroniki ya paisha makusanyo ya Ngorongoro kuzidi bilioni 100. Viongozi wa zamani walaumu migogoro isiyoisha Afrika yasababishwa na ubinafsi. Na sasa tuangalie habari za michezo, tukianza na Daily News. Kwa upande wake ina habari kubwa inayosema Simba yatakiwa na TFF kurejesha ngao. Uwanja mkubwa wa michezo wenye uwezo wa kuingiza watu 45,000 kujengwa Zanzibar. Wacheza gofu wa Dar wang'ara. Upelelezi wa kesi ya Malinzi katika hatua za mwisho. Gazeti la Tanzania Daima, Tshishimbi apoza machungu, TFF yaomba radhi. Upelelezi kesi ya Malinzi hatua za mwisho. Gazeti la Uhuru, Lwandamina abwaga manyanga Yanga, upelelezi kesi ya Malinzi mbioni kukamilika, na Omog roho kwatu. Tanzania yaanza vyema gofu. Gazeti la Mtanzania, Niyonzima Tshishimbi walivyoiteka ngao ya jamii, Omog akiingiwa kifua Simba. Gazeti la Habari Leo, Tshishimbi ni gumzo, Yanga Simba zaonywa kuhusu mabadiliko. Gazeti la Championi kwa upande wake habari kubwa anasema Niyonzima ampigia saluti Tshishimbi, asema ni bonge la mchezaji lakini Omog Yanga wamelamba dume. TFF Simba rudisheni ngao ya jamii ofisini kwetu. Lwandamina akatiwa tiketi feki ya ndege. Gazeti hilo la Championi katika ukurasa wa nyuma habari kubwa anasema Ronaldo mchezaji bora UEFA, makundi ligi ya mabingwa ya pangwa, na Coutinho kulazimisha kuondoka Liva, dharau Mayweather ni tabeti bilioni 11 kabla ya kupanda ulingoni. Tukimaliza na gazeti la Bingwa, Tshishimbi aihakikishia Yanga ubingwa, amaliza kiu ya miaka 3, Niyonzima amwagiwa sifa kede kede, na Simba katwaa ngao, sijui atapona nani. Niyonzima wa Simba si yule wa Jangwani, apiga mpira mwingi taifa, adhihirisha yeye ni mnyama damu. Gazeti hilo la Bingwa katika ukurasa wa nyuma, mambo hadharani, makundi ligi ya mabingwa 2017 2018, haya hapa: Sanchez kuivaa Liverpool, matusi ya waponza Griezmann na Banega, Pogba kwa matiki hiyo mbona mtani koma. Kwa taarifa hizi basi tunafikia mwisho wa kipindi chetu cha Asubuhi Njema kwa leo.